Ile nafsi amara ni nafsi ya hatari, nafsi isosubira siratwa yake ni nari. Tunapotaka saira tubeze zake amuri. Geuka mja geuka, uendako siku zuri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaika salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, tunaendelea na kipindi chetu cha historia ya wanajamaati mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali. Dakika zilizopita, yaani muda si mrefu, tulikuwa nao wageni wetu hawa ambao tena wanaonekana mbele yenu, ndugu wasikilizaji. Wametuelezea namna gani walivyojiunga na jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya, na sasa tumerudi tena ili watueleze ni changamoto gani walizipata baada ya kujiunga na jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya, aidha mitihani, kwa sababu mtu anajiunga na jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya akitoka katika ndugu zake wa Kisuni, ima wa Kikristo na watu wa dini nyingine. Kwa hivyo, kwa sababu tu kwamba mtu anatoka katika imani aliyozaliwa nayo na kuingia katika imani mpya, hapa changamoto huwa zinajitokeza mara nyingi. Kwa hivyo tunawaomba wageni wetu watuelezee changamoto kama hizi walizipata, ima baada ya kujiunga. Mwenyezi Mungu aliendeleza neema yake tu kwamba watu hawakuleta makelele juu yao, bali Mwenyezi Mungu akaendelea kuwafaidisha. Katika kipindi chetu hiki nitaanza na mgeni wangu ambaye yuko kulia kwangu. Nitamwomba aeleze ni changamoto gani alizipata baada ya kujiunga na jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya.
Kupata fursa nyingine ya kuweza kuelezea changamoto nilizokutana nazo baada ya kujiunga na Ahmadiyya. Ni nyingi sana changamoto nilizokutana nazo, ni changamoto nyingi nyingi sana sana. Nitaeleza baadhi yake, kwani nikisema nianze kuzieleza tunaweza tukachukua muda mrefu sana. Baada ya kujiunga na watu wakaweza kufahamu kama nimekwisha jiunga tayari na Ahmadiyya, matokeo yake yaliyotokea, siku moja nikaona, nikaambiwa bwana, kuna kikao nyumbani kwa Mzee Nambnyika kule ambako ndiko ambako nilikuwa nimefikia kutoka Kilwa. Nikafika asubuhi pale, nikafika, lakini niliona ajabu moja kwamba niliona kikao, kwenye kikao kile kuna watu aina mbalimbali wako pale, kuna mashehe, niliona viongozi wa serikali, nilimuona baba mkwe wangu, niliona jamaa zangu wengi sana upande wa baba na upande wa mama, nikaona wako pale na mimi ilikuwa sijui hili wala lile. Ona basi tutasikia hapo hapo kuna nini leo hapa. Baada ya kufika kuona kama wameshatimia tayari, mwenyekiti wa kijiji alianza kwa kusema kwamba ndugu zanguni, tumeitwa hapa sio kama mimi mwenyekiti ambao nimeita hapana, bali aliyotuita ni Bwana Abdalla Rashidi. Huyo Bwana Abdalla Rashidi ndio mkwe wangu mimi ambaye nimemwolea binti yake. Kwa hiyo utatueleza nini ulichotuitia hapa. Akaanza kueleza baba mkwe wangu mimi kwamba kukuiteni kwangu huku kote, huyo kijana ni mkwe wangu, amemposa binti yangu na nikamuozesha kwa dini ya Kiislamu, lakini leo Nimesikia kama ameitoka Uislamu na kuingia dini ya Kadiani, nimesikia tu. Sasa nataka nifahamu, anithibitishie mwenyewe kama ni kweli ameingia dini ya Kadiani. Mwenyekiti akasema basi muulize ili tuweze kusikia. Akaanza kuniuliza maswali baba mkwe. Swali la kwanza aliloniuliza akasema, we bwana, nimesikia umeingia dini ya Kadiani, ni kweli umeingia dini ya Kadiani? Nikajibu ndiyo, nimeingia dini ya Kadiani. Mwenyekiti akamuuliza, je, una swali lingine la kumuuliza? Akasema ninalo. Ehe, kwa sababu gani umeingia dini ya Kadiani? Nikajibu kwa kifupi tu kwamba nimefuata ukweli. Mwenyekiti akamwambia tena, una swali lingine la kumuuliza? Baba mkwe akasema ninalo swali la kumuuliza. Muulize. Akaniuliza, je, ina maana huku kwetu sisi hakuna ukweli mpaka wewe ukaamua kutoka ukafuata huku kwenye ukweli? Nikamwambia ndiyo, huku kwenu ninyi nimeona hakuna ukweli, kwa hiyo ukweli upo huku kwenye Kadiani, huku ndo ambako nimeona ukweli. Nikanyamaza. Mwenyekiti akamuuliza tena, je, unalo swali lingine? Akasema ninalo. Akasema muulize. Akaniuliza, je, ina maana nikifa mimi utanipikia hitima? Nikamwambia sitakupikia hitima. Mwenyekiti akamuuliza, je, una swali lingine la kumuuliza? Akasema ninalo, muulize. Akasema kwa kuwa wewe nilikuozesha ndoa ya Kiislamu na sasa hivi umetoka Uislamu umeingia kwenye Kadiani, nachosema mwanangu umuache. Mwenyekiti akamwambia, lakini hilo silo swali, muulize swali. Akasema ninachosema amwache mwanangu sasa hivi, kwa sababu ametoka dini ya Kiislamu ameingia kwenye Kadiani, wakati mimi sikumuozesha akiwa Kadiani. Basi mwenyekiti akaniuliza, je, umemsikia mkweo anaposema? Mimi nikamwambia nimemsikia anaposema. Je, wewe una la kusema? Nikamwambia ninalo. Nikamwambia mimi la kusema kwangu ni kwamba huyu mke wangu mimi itabidi nimuulize tu, nipate muda wa kuongea naye, nimuulize mke wangu kwamba je, mke wangu utakubali kuvunja ndoa na mimi kwa ajili ya hili au uko vipi? Kwa hiyo nataka niongee naye. Mwenyekiti akasema basi ongea naye. Akanyanyuka baba mkwe pale, akaja akasogea kwa mwanawe hapa, akawa anamuuliza mwanawe, mwanangu, mumeo dini aloingia hii mimi siipendi, sijui wewe mwanangu una dini hii unaipenda? Yule mke wangu akajibu akasema, hata mimi siipendi dini aloingia hii. Sasa kama wewe huipendi hii dini aloingia, basi huyu kwanza leo mkatae kabisa. Akasema simtaki mpaka arudi aingie kwenye dini yetu hii hapa. Pale kabla mwenyekiti hajasema lolote, akasimama shekhe mmoja. Huyu shekhe anaitwa Hamimu Ismaili Mpapula. Huyu shehe ndio ambaye alikuwa msemaji mkuu wakati huu, sijui alikuwa na cheo gani katika msikiti, ndio aloka wa msemaji mkuu. Na huyu shehe ndio ambaye pale kwetu alikuwa anaogopwa kwamba anaweza akamrusha mtu wazimu kwa kutumia nani ambaye anaweza akaamua kukurusha ukaondoka katika kijiji au mji kwenda sehemu nyingine yoyote, au namna yoyote anavyoweza kufanya yeye, hilo analiweza. Kwa yule shehe akasema, sikiliza kwanza, huyu hatakiwi kutoa talaka, huyu hatakiwi kutoa talaka.
Huyu kwa mujibu wa sheria za Kiislamu, huyu anaitwa murtadi, amertadi. Hapa kuanzia leo ndoa yake imeshakatika, haina talaka wala haina eda. Kesho akitokea mwanamume muozeshe binti yako, hapa ndoa imekwisha, imekwisha. Hakuna kungojea eda hapa, kwa sababu kama ingekuwa ya amemwacha kwa mujibu wa sheria za Kiislamu, basi bila shaka hapo ingekuwa kukaa eda, lakini maadamu yeye ni murtadi, kwa hiyo hana ndoa, ndoa imeshakutika. Kwa hiyo muozeshi tu mtu yeyote akitokea. Ingekuwa kama nchi yetu hii inatawaliwa kwa Kiislamu, ingebidi huyu bwana leo auawe kwa kukatwa upanga shingo lake, lakini kwa kuwa wanayetutawala hawa ni makafiri, basi ndo chukua binti yako, hakuna ndoa kwanza sasa hivi. Pale kikao kikafungwa, yule mzee akamchukua binti yake akaondoka naye, mimi nikabaki sina mke. Baada ya kukaa mimi na kutafakari kwamba kwani kitu hiki wenzangu kumbe walikuwa wanafahamu kama kuna nabii amekuja, isipokuwa wao wanamkataa. Kumbe mimi nilidhani hawajui, nilifikiri kama wenzangu hawajui ama watu hawajui kwamba Qur'an tukufu inaelezea kwamba nabii anaendelea. Sasa bila shaka mimi nilidhani baada ya kuwaambia kwamba jamani, nabii amekuja, bila shaka wote tungekubali kwa sababu hawajui. Kumbe nikabaini kwamba kumbe hao wenzangu wanafahamu, walikuwa wanafahamu, isipokuwa walikuwa wanapinga. Basi baada ya kumwagikana pale, mimi nikaondoka, nikaenda kwa mjomba. Mjomba, bila shaka uliwepo kwenye kikao, kitendo alichonifanyia mzee yule pale, mkwe wangu, unanisaidiaje? Kwa sababu ameshaninyang'anya mke mimi. Mjomba akasema alichofanya yule mzee ni vizuri, amefanya sawa sawa, kwa sababu wewe umetutia aibu, umeacha dini yetu ukaenda dini nyingine. Sasa alichofanya amefanya sawa sawa kabisa. Ikamuuliza mjomba, hivi sawa sawa yake iko wapi? Anasema amefanya sawa, tena hata mimi imeniudhi sana wewe kuingia hiyo dini. Tena ninachosema hapa kwangu sikanyagi, toka kabisa, toka. Nikamwambia mjomba, mimi siwezi kutoka kwa ajili hiyo, wewe si mjomba yangu. Akasema basi kama usipotoka nitakuchoma mkuki. Tena ngoja niingie ndani nikachukue. Nikimwangalia mjomba amechukia, ngoja niingie ndani nikachukue mkuki. Akaingia ndani, maana alipotoka pale na kanyaga mikanyago yake, nikajua huyu amechukia. Akaingia ndani, mimi nikanyanyuka kidogo, nikasimama katikati ya mlango hivi, ikawa namwangalia anakotokea. Je, amebeba mkuki kweli? Basi nimemwangalia namna hii, kutoka chumbani kwake anafika ukumbini, na kweli nikaona amebeba mkuki. Nikaona kwa sababu kule yule shehe alisema kwamba huyu Kadiani ukimuua wewe huna dhambi, huna dhambi kabisa. Kama ingekuwa tunatawaliwa na Waislamu, ingekuwa ukimuua hakuna dhambi, upati dhambi. Sasa nikaona hapa labda asije akaniua mimi, kwa sababu ameambiwa na shehe kwamba hakuna dhambi. Basi mimi nikaondoka eneo la mlangoni pale, nikaondoka pale, nikasimama kwa mbali. Akaniambia sogea basi, mbona unaondoka? Nikamwambia jombo, unataka kunipiga ngumi? Sema kabisa nataka nikupige. Nikaona nani ananijia pale, mimi nikaona ngoja kwanza asije akanirusha mkuki. Mimi nikakimbia. Kukimbia kweli kanifukuza mjomba. Amenifukuza mimi nikakata kona, kajificha kwenye nyumba moja hivi hapa. Akaja pale akasimama. Ikawa sasa tunatazamana macho. Mimi niko kama hapa, yeye yuko kama msikitini pale. Ananiambia usi njoo. Na mkuki wake mkononi, njoo. Mimi pale hata la kusema pale sikuwa nalo pale. Nimebaki mimi sasa nimeduaa kwamba we mjomba ananibebea mimi mkuki. Basi mimi pale nikaondoka pale eneo la mjomba lile. Moja kwa moja nifika nyumbani, mkaa nyumbani. Kweli akili hazinioni. Nikaondoka tena pale nikaenda kwa baba mdogo. Hawa wote kwenye kikao kile walikuwepo. Baba, kitendo alichofanya yule mzee kuninyang'anya mimi mke, unanisaidiaje juu ya hili?
Kumbe hao watu walikaa kikao, naona. Akasema alichofanya yule mzee ni vizuri kabisa, amefanya vizuri kabisa, sawa sawa kabisa alichofanya, kwa sababu wewe umehama dini yetu sisi na kwenda dini nyingine. Kwa hiyo kunyang'anya mke sawa sawa tu, na hakuna kokote unakotaka kwenda wewe ukapata sheria, hakuna. Hapo inachotakiwa wewe rudi katika dini yako. Nikamwambia baba, mimi niko kwenye dini hii ya Kiislamu. Kadiani sio dini mpya, ni dini hii hii. Akaniuliza swali, ehe, kama wewe upo kwenye dini ya Kiislamu, nikipika sadaka ya kuwakumbuka babu zako utakuja kula? Nikamwambia sitakuja kula. Basi si Muislamu wewe, si Muislamu. Kwa hiyo alichofanya yule bwana ni kitendo sahihi kabisa. Yaani hata mimi wewe unanichukia sana sasa hivi. Nikarudi. Niko na kumbe wenzangu hili walikaa hili. Basi nimelala pale nikiwa mnyonge kabisa. Hatimaye yule shekhe akinikuta mahali watu wananiuliza, eti bwana, kwani tunasikia umeingia Kadiani imekuwaje? Sasa wakati nawahubiria sasa, iko hivi iko hivi, yule shehe anakuja pale anasema, huyu msimsikilize, huyu shetani, huyu mpotevu, huyu anaitwa Juja wa Majuja, huyu anaitwa Dajali, huyu akanichafua pale majina mabaya. Hii pale naondoka pale. Haya, sasa watu bwana, kwa nini nakuwaje nikiwaelekeza namna ilivyo? Yule shehe akiniona tu watu pale wananisikiliza, basi anakuja pale, huyu hapa msisikilize, huyu amepotea, huyu shetani ibilisi kabisa, huyu Gogi wa Magogi, Juja wa Majuja, ana Dajali, basi Dajali huyu, kuna haja kusikiliza. Mimi kaona ondoka. Mpaka siku ya tatu tukakutana tena sokoni. Siku hiyo mimi nikasema kwamba yani huyu mzee leo mimi nimeshindwa, nitamjibu. Kwanza huyu mzee ndio aliyosababisha mimi kunyang'anywa mke. Alafu naona anazidi kunifuata tu kila ninapokaa, ananifuata fuata huyu. Nikamwambia bwana, kama ni kuhusu shetani, wewe ndio shetani wewe shehe. Sasa kwa kuwa watu wanamuogopa kwamba anaweza kukuloga yule wazimu, nikamwambia wewe ndio shetani. Nikainuka pale nilipokaa pale nikamfuatia sasa. Nikamwambia wewe ndio shetani. Akaambia wewe Juja wa Majuja, nikamwambia na wewe Juja wa Majuja. Wewe Gogi wa Magogi, nikamwambia na wewe Gogi wa Magogi. Wewe Ibilisi, nikamwambia na wewe Ibilisi. Akaniambia utahama mji huu hapa. Maka alimwambia mzee Nambnyika kwa sema huyu mwanao ameshakukataa wewe kwamba si baba yake. Kwa maana hata siku ya kiyama huyu hutaonana naye. Kwa maana hiyo inachotakiwa hapa, mfukuze atoke katika mji wetu huu hapa. Atoke. Kwa hiyo akanijia pale akaniambia kwamba na utahama mji huu wewe. Mimi kwa kuchukia pale ikawa sasa tunaonyeshana kidole mimi na yeye sasa. Kidole kinarudi hapa na mimi kinarudi hapa. Lakini hatukugusana. Na mimi nilisema kwamba akinigusa tu nitampiga hedi. Lakini sikuwahi kumpiga hedi, ila tukanyoshana tu vidole. Watu pale kila mtu anasema huyu bwana leo ndo siku ya mwisho huyu. Anamchokoza yule. Ni hatari kubwa kabisa. Tukamwagikana pale. Mwagikana, watu wakaniambia bwana wewe umefanya hatari. Yule mtu anatisha hapa, anatisha. Yule mtu anatisha, yani hatari. Yani wewe sasa inabidi uende ukamuombe radhi. Nikamwambia sitamuomba radhi, nimesema kama kuhama mimi na yeye atakayehama yeye mji huu. Atahama tu mji huu. Ah, wewe utamuweza yule? Nikamwambia sio kumloga. Ila atahama tu. Ukamaliza pale. Kuanzia pale mimi sasa ikawa wametangaza kwamba huyu bwana mkimuona mkimbieni. Atakachoongea chochote msisikilize. Kwa sababu hawa makadiani kazi yao ni kutoa salamu. Kwa hiyo akifika akitoa salamu alaykum msiitikie. Nyamazeni. Mkiitikia tu na nyinyi mnapata dhambi hapa. Mimi nikajiona kwamba niko mkiwa. Lakini wakati huo anaeleza haya yote yanayoeleza haya, yani kwangu mimi ikawa naona kama sifanyiwi ubaya wowote.
Nikawa najiona kama yani sina mshtuko wowote kama kwa nini nimefanya hivi, hakuna. Bali ninaona wanayosema yale kama wanasema kinyume chake tu, sio ya kunibabaisha mimi. Basi mimi nikarudi nikamwambia baba, yule mzee wanakuja na kusawishi wewe, anasema unifukuze mimi hapa. Ni kweli baba, mimi ukinifukuza kweli nitatoka hapa, lakini nikuulize swali, nikishaondoka mimi hapa, je, yule shehe yule Mpapula atakuja kukusaidia wewe chochote? Akasema hatakuja kunisaidia chochote. Sema basi hapo kazi ni kwako, kama utasikia leo kunifukuza mimi baba, sitarudi tena mimi kuingia katika dini hii mnayoniitia. Mimi hapa nimeshachagua, naendelea, nasonga mbele. Kwa hiyo kazi kwako baba, sijui wewe unasemaje? Akasema mimi sitakufukuza wewe. Akaniambia hapa amekuja hapa Papula, amekuja Makanjira, amekuja na akawataja mashehe wale walikuja pale, wanasema mfukuze yule atoke hapa, ataambukiza hapa. Mtu mmoja alimuuliza nani huyu baba mkwe wangu. Niliulizwa mimi swali kwamba je, ina maana wewe katika kuingia hii dini na huyu mkeo na yeye ni lazima aingie? Nikasema hapana, huyu ataendelea kubaki na dini yake na mimi na dini yangu. Yule baba mkwe akasema hapana, huyu akikaa naye tu huyu atamsawishi na yeye ataingia huyu mwanangu. Kwa hiyo hapa hakuna, ni kuondoka naye tu kama nilivyotoka. Akaondoka naye. Mimi pale nikaona sasa, kwa kuwa mimi hapa nilikuja tu kwa muda kuja kujua jumuiya inaendaje, itabidi nirudi mimi niende zangu tena Kilwa kwenye maskani yangu, kwa sababu kule mimi ndiko ninakojua shughuli zozote ninazoweza kufanya zipo kule. Kwa hiyo itabidi nirudi. Nikaondoka, kapitia Newala mjini pale, nikanunua vitabu vingi sana vya jumuiya. Nilinunua kweli kweli, maktaba ile, mpaka wakaniambia vitabu vingine hapa hakuna. Mimi nikaondoka navyo nikafika navyo Kilwa. Nikawa nafanya kazi ya kusoma sasa. Baada ya kufika kule Kilwa sasa, ndio vipi, nikamwambia mke, wameninyang'anya kweli, wakasema wamefanya vizuri kabisa, wamefanya vizuri. Wewe umeingia dini ya Milizai. Huyu bwana mimi nilimwambia, anasema yule bwana mwenye kunipa safu yule, nilimwambia kama usisome maelezo haya meusi haya walio ya chini haya. Huyu akafanya ubishi, matokeo yake amepotea. Huyu mtu aliacha pombe akaongoka kabisa, alikuwa mtaabadi, nilikuwa tunaswali naye msikitini pale. Sasa leo ameshaacha njia. Ah, shetani ana nguvu hakika. Wakaja watu wengine pale wakaniambia, bwana wewe, huku sisi kuna mwalimu Ng'ambage hapa. Mwalimu Ng'ambage alikuwa anakuja hapa, anaongea, sisi tunamsikiliza, akiuliza dhahiri tunaambia dhahiri tu. Basi anaondoka zake, akiondoka sisi tunamwacha, sisi tunaendelea na shughuli zetu. Kwa hiyo huku kwetu hajampata hata mtu, lakini wewe leo umekuja kukupata nini? Sema ameingia dini ya Milizai huyu. Ah, nakutana na Wapemba pale akina Faki, huyu ameingia dini ya Milizai. Ah, yaani ingekuwa kama ni Maka kule ingekuwa upanga tu, huyu ingekuwa upanga, kumkata upanga tu. Sasa hapa kitu tunachosema, huyu bwana, ninyi wa Makonde ambao mko hapa, jamaa yenu ameshapotea. Kwanzia leo mtenge, si asiwe jamaa yenu wa Kimakonde, awe peke yake tu, na akifika hapa akitoa salamu msiitikie, nyamazeni kabisa, na lolote takalompata msinisaidie. Na shehe mmoja akasema hata biashara yake msinunue, msinunue biashara kwa huyu bwana huyu. Wakati wanaeleza hayo, mimi sina wasiwasi wowote kwamba itakuwaje maisha yangu mimi, lakini sasa Mwenyezi Mungu anatisha sana. Yule shehe aliyotangaza kwamba biashara yangu isinunuliwe na watu kule Kilwa, basi matokeo yake yaliyotokea ikawa kinyume chake. Sasa ye mwenyewe na yeye ana biashara, matokeo yake ikaonekana sasa biashara yake hawataki kununua watu. Nikauliza kwa sababu gani wanakuja kununua kwangu mimi sasa? Kwa yule mimi tena yule bwana naye sema si hatutaki kununua kwa yule. Kwa sababu gani hamtaki kununua kwa yule? Akasema kwamba yule anafuga majini pale ndani.
Sasa mtu ukienda kununua biashara kule jini na kunyonya damu unakufa. Kwa hiyo sasa watu hawataki kwenda kununua kule, hatutaki kwa sababu ya majini yanayofuga yani. Biashara ikajikata kwa yule bwana. Ikawa sasa biashara nafanya mimi. Nikaona ndio ilivyo, nikaona Mwenyezi Mungu ashamlipa kabisa huyu bwana. Neno lili limeshageuka sasa. Badala kuwa kwangu mimi nimemrudia mwenyewe. Basi siku moja nikasikia mimi mwenyewe, wewe unafuga majini wewe, wanamwambia. Wewe unafuga majini, huna lolote wewe. Jini mimi sifugi majini, sema unafuga. Kajua kumbe habari ni ya kweli. Basi. Kwa hiyo sasa nimekaa pale Kilwa mimi nikajiona kwamba sasa uadui ndio unazidi. Uadui unazidi. Alafu nikajiona kwamba sasa kwanza niko mbali na jumuiya. Jumuiya Kilwa niliambiwa ipo Kiranjeranje. Sasa kutoka Songo Songo hadi Kiranjeranje sijui kilomita ngapi. Alafu wakati huo njia ya shida. Haya, jumuiya nikaambiwa ipo Kipatimu ambako ni mbali sana. Mimi nikajiona sasa nitapata vipi taarifa za jumuiya wakati mimi niko huku? Pale likanikuta wazo kwamba bwana, inabidi nirudi nyumbani kwanza Chingungwe. Inabidi nirudi Chingungwe kwanza. Mimi nikaamua kurudi. Kafika Chingungwe. Nilipofika Chingungwe tayari ikawa sasa nakwenda kwenye jamati yetu ya Mdimba kwenda kusali kule. Pale marehemu Kaka Jarabi yule mtu ambaye alionipa baiati kujaza akasema kwamba wewe haistahili kukaa hivi hivi bila mke, lazima uwe na mke. Dini ya Kiislamu inakataza kukaa hivi hivi. Kaambia sasa, kwa kweli mimi tena kuoa upande huu hapa naona shida, kwa sababu angalia wanavyonifanya, mwisho watanipa masharti kwamba acha huku fanye hivi. Kaambia basi inabidi tufanye kazi sasa kutafuta mke katika jamati. Ndio zikatumwa taarifa mbalimbali katika jamati. Marehemu mzee Namwete akasema na binti yangu mimi hapa amefanya mtihani, kwa hiyo tusubiri kwanza tuangalie majibu yake. Kama tafaulu basi nitakwambia tafuta mke, na kama akikosa basi utakuja kumposa yeye. Nikamwambia basi tasubiri. Mimi nikasubiri pale, ilipotoka majibu ikaonekana amefeli, hakuendelea, hakuchaguliwa kuendelea na masomo. Kwa hiyo nikapeleka posa pale, nikakubaliwa, nikaoa. Ndio akapatikana kijana anaitwa Bashiru. Haya, sasa wakati niko Chingungu sasa ndo ninahubiri sasa, ndo wakaanzisha sasa, wakasema jamani, huyu hapa kwanza hajasoma, huyu hapa hajasoma, amesoma magazeti tu, hajui dini chochote, hajui Kiarabu huyu. Kwa hiyo hapa ujanja wake kumwambia asome kwa Kiarabu, aya hizo soma kwa Kiarabu. Mimi wakati ule, mimi kama nilivyotangulia kusema awali kwamba ilikuwa sijishughulisha na mambo ya dini. Mimi mwenzangu ndio ambaye alikuwa msomi. Na ndio alikuwa anasema kwamba hapa sisi msomi hapa Saidi. Huyu Saidi ndio msomi. Wewe nini wewe? Basi niko na ikafika Newala pale nikamkuta Mwalimu Mrope. Nikamwambia bwana, mimi naweza nikasoma nikajua Kiarabu. Akaniambia hakuna tatizo, utasoma na utajua kabisa. Akachukua Yasari akaniambia hiki hapa, hebu angalia kwanza. Mimi nilipoangalia pale nikasoma siku ile herufi zote nikazijua, siku ile ile nikazijua herufi zote. Nikaingia somo la pili nikasoma, nikaingia mpaka somo la tatu. Nikamwambia basi mimi hii itakuwa natembea nalo sasa. Ikawa ninafanya biashara ya samaki, naenda kule nanunua samaki na kuja kuuza huku. Nanunua samaki na kuja kuuza huku. Na kitabu changu natembea nacho. Na nilipokuwa napita, nilikuwa napita kwenye jamaati sasa.
Nikifika kwenye Nyamata naambia jamani, nifundisheni niko somo hili hapa. Kwa sababu wale watu naona sasa wananipa kikwazo nisihubiri kwamba Kiarabu. Sasa mimi nataka nisome hiki Kiarabu. Na kweli nikawa mwepesi nikasoma Kiarabu Yasari na nikasoma mpaka nimefika somo la tu la 20 lile, tayari nikipekua msahafu huku nasoma. Basi safari hiyo nimefika pale Chingungwe, nikaanza kuhubiri tena pale. Wakaniambia huyu dawa yake ili aache kuhubiri, mwambie anasome kwa Kiarabu. Wakaniambia soma kwa Kiarabu, kama kweli wewe umesoma, soma kwa Kiarabu. Tena kanichukulie sahafu usio na tafsiri, usio na Kiswahili, kachukua. Wakakimbia pale wakaenda kuchukua, sema hapa leo tutamkomesha. Haya, huu hapa, soma kama kweli wewe umesoma. Basi nikachukua pale, nikakunjua pale, nikakunjua sura ya 7, nikasoma. Soma. Nikamwambia basi sikilizeni, nyamazeni basi nisome. Si nikishasoma ndo mtajua kama kweli mimi najua ama sijui. Nikaanza pale. Bismillahirrahmanirrahim. Ya bani Adama imma ya'tiyannakum rusulun minkum yaqusuna alaykum ayati faman taqa wa aslaha fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Nikanyamaza pale, wakanyamaza na wao wakanyamaza kimya pale. Nasikia wanauliza, amesoma sawa sawa? Yule shehe akanyamaza, kumbe naye pigo la bumbu wazi sasa. Akauliza tena mtu mwingine, amesoma sawa sawa? Yule shehe amenyamaza kabisa pale. Akauliza tena mtu mwingine, amesoma sawa sawa? Yule shehe akasema amesoma sawa, ila amesoma juu juu tu, amejua juu juu tu, amejua juu juu tu. Mtu kujua kusoma lazima ukakae kwa shehe, upige magoti, uanze kusoma alifu. Huyo amesoma wapi huyu? Kwanza shehe wake nani? Mtu asiyekuwa na shehe ni shetani. Wewe tuambie umesoma kwa shehe nani wewe? Kuna hao watu mbona wana hatari namna hii? Yaani kila ninachofanya bado wanakopesha upande mwingine. Nimesema lakini si nimesoma jamani. Sasa wewe unamtafuta shehe wa nini? Wewe angalia kama nimesoma kweli ama sijasoma. Mpaka ukakae chuoni tujue kama kweli kama alivyokaa ndogo wako. Ndogo wako yule amekaa chuoni, yule ndio tunayemjua sisi amesoma. Kajua kwamba hapa huu ni upinzani dhahiri kweli. Huu ni upinzani dhahiri. Basi mimi bado naendelea na Yasari na kusoma moja kwa moja mpaka nimemaliza Yasari na nikaingia katika msahafu. Kafika kule Newala nikamkuta Mwalimu Musa Umar Alhaji yule, kanifundisha masomo ya mbele yaliyobakia yale herufi shada mada nini pale, akanifundisha fundisha yale, nikaona hapa sawa sawa. Sasa shehe yeyote yule hata kama alitoka Maka, najua tutapambana kwenye Kiarabu. Maka akikimbilia kwenye Kiarabu naambia haya twende. Basi safari moja nikaenda Kilwa nikachukua samaki nikafika Kiwalala tena. Nilipofika Kiwalala, kwanza kabla sijafika hapo safari niliota njozi nikiwa Kilwa kule. Niliota njozi kwa sababu ilikuwa nakwenda tu nanunua samaki kwa sababu nimehama, nanunua samaki narudi na kuja kuuza huku. Kule sijaweka maskani. Nikaota njozi nimekaa nyumbani kwangu. Nikaota njozi nikiwa Chingungwe, niko Chingungwe. Hiyo njozi niliota Kilwa. Lakini ninapoionea hiyo njozi ni Chingungwe. Nikaota baba ni mlemavu wa macho, kipofu maisha yake. Halafu siku moja nyumba tunamolala na familia yake ikaungua moto. Katika kuungua moto ile nyumba wote tukakimbizana tukatoka ndani. Akabakia baba, kwa kuwa baba kipofu ikawa anashindwa kutoka na moto umekolea pale, namna ya kwenda kumchomoa watu tunashindwa, ikabaki tumekaa tunamwangalia nyumba inaungua moto mpaka baba akatikitia kabisa. Mimi nikamka usingizini. Njozi hii inaeleza nini? Itakuwa baba amefariki huko nyumbani. Wakati ule simu za mkononi hakuna.
Baba atakuwa amefariki. Yaani nikakosa raha kabisa mimi. Nikakosa raha, nikasema baba amefariki. Mimi nikanunua samaki pale, nikanani pale, nikafunga, nikafika Kiwalala kwenda kuuza. Nifika Kiwalala kwenda kuuza, kwa kweli sina raha, na kila nikifikiria njozi ile naona baba amefariki, lakini taarifa nitaipataje? Hatimaye nikamsimulia shemeji yangu pale anaitwa Bwana Hamidu Yusuf Mwalimu pale Kiwalala. Nikasema bwana, mimi nimeona ndoto bwana, ndoto hii baba alikuwa kipofu, nimeota ndoto baba akiwa kipofu, alafu nyumba nimolala, nyumba ile imeungua moto na baba peke yake ndio ambaye ameungua moto, amefariki kwa moto. Kwa hiyo hapa kwa kweli sina raha. Yule bwana namuona anatabasamu tu na kucheka. Akaniuliza, unasemaje, una wasiwasi baba yako amefariki? Nikamwambia ndio, baba itakuwa amefariki huko nyumbani. Akacheka yule bwana. Huyu bwana anacheka nini? Jambo ninalomwambia mimi hili ni zito sana, hapo yeye anacheka. Akasema basi bwana, maana mtu mwenyewe wa mashara mashara hivi bwana Hamidu. Shemeji yangu lakini. Akasema bwana, maana ya njozi yako hiyo nitakwambia. Huyu baba yako ni mzima tu. Isipokuwa kuna jamaa yako mmoja upande wa mama yako, upande wa mama yako kuna jamaa yako mmoja atafanya tukio, kuna tukio atakalolifanya, alilolifanya. Hilo tukio alilolifanya limemsababishia kwenda jela, lakini atakuwa ni jamaa kutoka upande wa mama yako. Hivi pale mimi nikapata furaha tena, nilikuwa na kwa hiyo baba hajafa. Nikarudi tena nikaenda kule Kilwa, kabeba samaki, nikafika pale pale tena Kiwalala pale, nimeuza samaki. Matokeo yake akatokea sasa mzee marehemu mzee Yusuf, mzee Salmu Yusufu ambaye alioa kule Newala. Kwa hiyo alienda kwa mke mwingine kule Newala. Kwa hiyo aliporudi kufika pale Kiwalala akanikuta mimi nikiwa pale nauza samaki. Tukasalimiana pale, mimi natokea kwenu hii, lakini kule kwenu kuna mtu mmoja jamaa yako sijui unayeje sijui, yuko jela. Jela amefanya fanya, sema kwa kweli sijui amefanya fanyaje, sijui alivyofanya fanya. Nani huyo aliyo jela huyo? Mimi pale nikarudi nikaenda Kilwa nikachukua samaki. Nikapita pale Kiwalala hadi Chingungwe. Nilipofika Chingungwe nikiuliza kuna nini huku? Wakaniambia bwana, mjomba yako yuko jela. Mjomba yangu yuko jela. Amefanyaje? Sema amemuua mkewe, mkewe yule shangazi yako amefariki. Amemuua, lakini si kwamba amemuua. Basi tu wala hakumuua. Ila sasa yuko jela. Kwa hiyo mkewe tumemzika nyuma huko, yeye akiwa jela. Mimi habari ya njozi nilishasahau. Mimi nikaondoka pale mpaka Newala, nikafika magereza. Katoa taarifa pale, wakaandika jina pale, kuita, akaja. Nikakutana na njomba na kwana. Mimi njomba, unasemaje? Anaanza kulia pale. Vipi? Asema bwana, mimi niko jela. Sijui kama nitarudi. Sijui kama sitanyongwa. Nikamwambia basi muombe Mwenyezi Mungu msaada. Sema basi nitamuomba tena, mimi nikirudi hata pombe nitaacha. Nitaacha pombe kabisa, sitakunywa pombe. Basi pole sana mjomba, Mungu atakusamehe. Basi mimi nikarudi pale. Nikaondoka zangu hadi Kilwa, mimi kuchukua samaki tena. Hivi baadaye nikakumbuka kwamba kumbe niliona njozi ambayo ilitafsiriwa kwamba jamaa yako upande wa mama yako kuna tukio litakalofanya litasababishia kwenda jela. Ndo hili la mjomba hili, dada yake mama, kaka yake mama huyu. Huyu bwana mtaalamu wa njozi. Kasema huyu bwana mtaalamu wa njozi kweli kweli. Basi mimi nilifika pale nikamwelezea tukio lililotokea, akacheka yule bwana kama kawaida yake. Basi kumbe yule mjomba hakumuua yule mkewe, isipokuwa mkewe alikufa kwa pombe. Lakini katika kufa kwake Mtoto wake mmoja akaanza kulia. Anapoanza kulia hapa, anamtaja baba yake kwamba ndio aliyomuua mama yake. Kwa hiyo waliposikia jamaa wa mke wakasema hii maiti sizikwe, wakaenda kutoa taarifa polisi. Kwa hiyo toa taarifa ile kuja kumchukua mjomba kumpeleka nani jela kule. Daktari kuja kuchunguza ile maiti, kuonekana hakuwa ionyeshi kupigwa mahali popote, isipokuwa hapa inaonyesha mapafu ndo ambayo imeungua. Kwa hiyo wakazika, lakini mjomba alisota jela miaka 3. Kisha baadaye alipokuja jaji akaonekana kwamba hana hatia, akarudi kijijini. Kurudi kijijini, kumbe na lile nadhiri alokaiweka ya kwamba ataacha pombe, kumbe aliweka nadhiri nyingine kwamba akirudi akifika pale atapika pombe, atanunua pombe, alafu watu waje waanywe pale, furaha ya kurudi jela. Na kweli akatekeleza hilo, watu wakajazana. Baba yetu sisi mzazi Mzee Nambnyika, Mungu mweke mahali pema, na yeye aliacha pombe, lakini siku hiyo aliambia twende ukanywe pombe kwa sababu hii ni nadhiri. Kwa hiyo baba naye akaenda akanywa pombe siku ile ya kufungua nadhiri ya mjomba ya kurudi jela. Kutoka pale mjomba uadui ukazidi kupita pale. Sasa nikikutana na mimi tu ananiita Lingwele, yani Lingwele ni nyani anayetembea peke yake, nyani huyo shinzi, nyani huyo mawiha huyo. Tukikutana njia ya shamba, yeye anakwenda hivi na mimi napita, yani tunapitana tu kama hatujuani mimi na mjomba. Haya, sasa baada ya uadui ule wa mjomba, sasa ikatokea sasa maadui wa pale kwetu Chingungwe. Huyu bwana mmoja huyu alisema kwamba Kadiani anaponchinja kuku anakamata akatazamisha upande huu, akarudisha akatazamisha huku, akamwonyesha huku, akamwonyesha upande huu, afu ndo anachinja juu juu tu hivi, wakatupa, ndo anapochinja kuku Kadiani. Nikamwambia we bwana anaitwa Muhammad Nankame, we bwana, hayo unayosema una ushahidi nayo? Akasema nina ushahidi nayo. Nikamwambia sasa, kama una ushahidi nayo tuwapi, sema kwamba haya ninayosema ni kweli kweli tupu kabisa, na kama si kweli sema kwamba Mungu aniangamize. Oh, akasema mimi siwezi kusema. Sasa unataka uniapize? Nikamwambia sasa unayosema ya kweli? Pale kama yule bwana maneno yale hakusema, tukamwagikana pale. Yule bwana alidhalilika muda si mrefu na yeye. Kipindi hichi kilikuwa na kipindi cha kucheza cheza manyago haya. Watoto wanacheza magoma pale kwa ajili ya sherehe za unyago. Basi yule bwana akakumbwa na kashfa ya kwamba amezini na mwanawe. Basi ikawa sasa wanaimba nyimbo kwenye ngoma huku wanamuimba huyo bwana. Mimi niliposikia mnasemaje? Sema amezini na mwanawe bwana. Kashfa ile kumbe inamrudia sasa. Kona basi Mwenyezi Mungu anawalipa hawa watu hawa. Haya. Bwana mmoja huyu yeye alikuwa mwenyekiti wa kijiji. Anaitwa Bwana Abdalla Ntoi. Huyu Abdalla Ntoi na yeye akawa adui yangu sana sana. Ilikuwa mwezi wa Ramadhani, akanishambulia vibaya sana. Nikamwambia kwamba hayo unayoyasema, kama unasema ukweli basi tuwape, sema hapa ninayosema ni ya kweli, na kama si kweli Mungu akuangamize wewe. Na mimi kama hii Ahmadiyya hii ni ya uongo, basi aniangamize mimi Mwenyezi Mungu. Alafu tukae tusubiri miezi mitatu tumwangalie nani ataadhibiwa baina yangu mimi na wewe. Yule bwana akakataa lile, akakataa. Kaambia basi sawa, tutaangalia, Mwenyezi Mungu ameshakusikia uliyosema, wala miezi mitatu haitachukua wewe. Utadhalilika tu hapo. Akasema utadhalilika wewe hapo. Maki wewe Ndio mtu uliopotea ukafanya hivi. Nikamwambia sawa. Tukakaa. Na kweli haikuchukua muda. Yule bwana Abdalla Muhammad Ntoi alikamatwa kwa kuwa alikuwa mwenyekiti. Sasa kuna mwanamke mmoja alikuwa anauza bangi, ameuza bangi pale. Sasa yule mwenyekiti akajua kwamba huyu mwanamke anakwenda njia hii hapa, akaondoka akaenda kumsubiri mbele yuko. Alipofika akashika na bangi, akamwambia twende ofisini. Akamwambia hapana, tusiende ofisini, basi nipe 5,000 nikuache. Yule mwanamama akatoa hela shilingi 10,000 noti, akamwambia sasa hii nirudishie 5,000. Akamwambia sasa hii hela mimi nitaenda kuweka nyumbani kule kwa Nankame pale ndipo nitakapoweka. Kwa hiyo 5,000 utaikuta pale. Akamwambia sawa, mimi naenda huku kuuza bangi, nikirudi nitapitia pale. Yule mwanamama aliporudi kufika pale akiuliza, ambia hajaleta hela hapa. Sasa kumbe huyu kuna bwana mmoja anaitwa Likwembe. Likwembe na huyu Nankame mtu na rafiki. Na huyu bwana huyu Mtoi ambaye ni mwenyekiti wa kijiji huyu, kumbe hawaivi. Wakaona hapa hapa tupate nafasi hapa sasa. Wakaamua sasa hivi waende kwa mtendaji wa kata wakamshtaki huyu bwana kwa kula rushwa. Habari zile ziliposikika, yule bwana mkewe ndio ambaye alilipa hela shilingi 10,000 kumlipa yule mwanamke. Ile kesi ikawa imefutwa, lakini yule bwana alizalilika kabisa pale, akapoteza heshima yake. Haya, na hata hivyo, safari moja mwenyekiti alikuwa anatuliza fujo kwenye ofisi, alikamatwa mwizi, ikawa watu wanataka wampige yule mwizi. Yule bwana ikawa sasa anatuliza fujo watu, wakati amechukua fimbo anafanya fanya hivi, ndo akampiga kijana mmoja. Yule kijana alipompiga, watu sasa kuona amepiga amepiga, kaigeuze ngeuzie geuzie. Ndo akaja kaka yake akamwambia, ndugu wangu, twende. Wewe mwenyekiti, kwa nini umempiga huyu bwana? Akasema mimi sijampiga kwa makusudi, nimemkosea tu kwa sababu nilikuwa natuliza fujo. Kumbe yule kijana wakati anaongea vile, akachukua mkono wake huwa akamtwanga ngumi kwenye kichwa hapa, likapasuka, pakapasuka hapa. Yule mwenyekiti huo kaenda hospitalini, wakashona hapa, kafungwa bendeji. Kaambia sawa, kazi hii unaiona wewe, wezi unanizalilisha mimi sasa, unaona unavyozalilika na wewe. Kwa hiyo matukio ya namna hii yaliendelea watu hadi watu. Yule shekhe yule alokatoa fatwa ya mimi kunyang'anywa mke yule, na yeye hapa tunavyosema Sheikh Mpapula, Sheikh Hamim Ismail Mpapula, hapa ninavyosema hapa, si alisema mimi nitahama pale, basi amehama yeye. Yeye hayupo Chingungo pale, amehama. Nyumba yake ukifika sasa nitakuonyesha, imekuwa nyumba imebomoka ya tofali za sementi hizi.
Baada ya miaka mingapi?
Yalipofanyika haya, wala hukuchukua muda mrefu, haukuchukua muda mrefu kabisa, yaani wakati ilikuwa inakwenda papo kwa papo, ilikuwa inakwenda papo kwa papo kabisa haya matukio haya. Yule bwana kulitokea, kulianzishwa kikundi kinaitwa Tamofa. Ile Tamofa ilikuwa ni ya wakulima, walikuwa wanaagizia pembejeo kwa ajili ya kupulizia kwenye mikorosho. Basi matokeo yake kikundi kile kikanunua mashine za kupulizia hizi salufa hizi. Sasa yeye alikuwa mwenyekiti, akazitunza yeye zile mashine. Alipotunza zile mashine yeye, zile mashine zikapotea kwa njia ya kutatanisha, lakini watu wakabaini kwamba huyu mashine hizi ameuza Msumbiji huko. Sasa watu wakasema kwamba inabidi tumshtaki. Sasa yule shehe kwa kuwa anaogopwa akasema, namtaka mtu atakayesimama mahakamani, huyo atakayenishtaki mimi ndio nitapambana naye mimi huyo. Kwa hiyo watu wakaacha kabisa kwenda kumshtaki yule bwana kwa kuogopa kwamba yule mtu ni hatari kwa majini. Basi matokeo yake bwana, yule bwana shehe yule Akaondoka akaamua kuhama pale, yupo hapa Mtwara vijijini hapa panaitwa sijui Malanje vile, sijui Malanje, sijui Mtwara vijijini hapa, yupo karibu sana na Mtwara hapa ndo alipo hapa. Ameondoka pale akawaacha wake pale wawili. Wanawake wale wamekaa wameomba tu talaka kwenye serikali huko, wakaachika. Ile nyumba ile imekwenda, mabati yale yakaliwa na chumvi, kutu yakaisha, ikabomoka bomoka, kwa sasa imebaki gofu tu hivi, imebomoka. Huyu bwana mpaka leo yuko hapa, lakini watu wanakuwa na imani kwamba walimlusha. Lakini sasa watu wanajiuliza kwamba yule bwana ndo alokuwa mwenyewe bingwa, amemlusha nani? Kwa hiyo yule bwana katika kukamiana na mimi kwamba nani atahama Chingungwe, yule Shekhe Hamimu Ismail Mpwapula amehama yeye kwenda mahali anakujua yeye mwenyewe, na mpaka sasa huko yupo hapo anaishi,